Twende.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Aisha Abubakari, ni amirati wa JAI idara ya kina mama na watoto. Katika upande wa Qur'ani ukombozi wa mwanamke, hapo zamani ni kwamba wanawake walipata shida sana. Mwanamke zamani alikuwa akizikwa yuko hai. Qur'ani inazungumzia wanawake jinsi walivyokuwa akizikwa hali ya kuwa wako hai. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kutukomboa sisi. Kama mwanamke apewe haki zake kama kiumbe, na yeye aheshimiwe. Kwa hiyo Qur'ani peke yake nimekuja kutunusuru kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ametuletea Qur'ani tukufu. Lakini pia Qur'ani inazungumzia kwamba mwanamke enzi hizo alikuwa hawezi kurithi, na yeye alikuwa akirithiwa. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kumpa mwanamke wa Kiislamu na yeye aweze kurithi kama wanavyorithi kina baba. Kwa hiyo Qur'ani kwa ujumla inatukomboa sisi kina mama. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wameona hilo wakagundua kwamba Qur'ani inamkomboa mwanamke, na sisi tunaamini kama imani yetu inavyoturuhusu kuwa sisi tuamini vitabu vya Allah. Miongoni mwa vitabu ambavyo tunavyoamini ni Qur'ani ambayo ni mwongozo wetu. Basi Qur'ani ni mkombozi wetu kina mama. Upande wetu JAI kama JAI, tuna furaha kubwa sana kwamba ndugu zetu ambao ni UMAIF wamegundua kwamba mwanamke ana shida. Ana shida hata kama jamii wana shida ya damu, lakini sisi kina mama inaonekana kila baada ya dakika 20 mwanamke anapoteza maisha. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wanajai tunahusika sana, alafu upande wa kina mama kuitangaza hili jambo kila mwanamama popote pale alipo ndani ya Dar es Salaam, siku ya tarehe 18 mwezi wa 6, popote pale alipo ajitokeze, aje kumkomboa, aje kumuokoa mwanamke wa Kiislamu. Watoto zetu pia wenyewe wanapoteza maisha. Kwa hiyo inshallah sisi tujitokeze popote pale tulipo kwa ajili ya kuokoa umma mzima katika ulimwengu huu. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nafsa Yusuf Misobo. Mimi niko upande wa UMAIFA. Kikubwa katika Qurani na ni mkombozi wa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio mtu wa kwanza kuamini Uislamu. Na mwanamke, tukichukua historia kubwa, mama yetu Bi Khadija ndio aliweza kumtuliza Mtume sana baada ya kuwa akipata misukosuko ya kuenda kupokea kwamba unaweza kusoma. Mtume anasema siwezi kusoma, lakini akirudi Bi Khadija anatetemeka, Bi Khadija anaweza kumsaidia na kuweza kumtuliza. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye Qur'an. Na ndio maana tunajitahidi sana kutaka kueneza wakina mama ili waweze kuifata Qur'ani na kusoma Qur'ani na kuinyanyua Qur'ani kwa upande wa wanawake, kwa sababu mama akielimika basi na jamii yote itakuwa imeelimika. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.